Yo, it's the Inspiring Family.
Side mi nadai omelette.
Baby boy, ati unadai omelette.
Na ukinipikia omelette, sitakuja home late.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wana hate.
Utaweka lawama Side, nakuambia.
So my guys, let us start our next routine. Wapi?
Kwa mother.
Wa mother-in-law. So today we are going to cook, we are going to laugh, and we are going to share a lot of stories, and we are going to share good family moments. So stay tuned with us. Don't forget to what? Like, share, comment and subscribe.
Subscribe.
Nini na wasumbuanga hii pande?
Subscribe.
Nini umefanya?
I'm warrior. Subscribe.
Subscribe.
Subscribe. And share.
Subscribe. Oh, nataka kusema hivyo.
Share to a friend.
Subscribe. Share with your friends.
Tell a friend.
The family.
Share to a share. Share.
As in, nasikia ndio mnatia chapa kufanya makaa zake.
Share.
Kimbieni mshare na mcomment na subscribe, okay?
Na mwenye anachunguza nyumba yetu alienda TikTok akasema ati nyumba yetu iko na black black please. Tunakuonesha tuko fichi, unaona iko na ma black black ukuta cho.
Kana ma black black, ukitaka unaweza katununulia rangi.
Pia unaweza record ka video unatoka post TikTok.
Hatuna shida. Hiyo unatu market more subscribers, more wins we make.
Eh. Yes. Yes. Do that. So guys, come with.
Ah, by the way, ulituletea subscribers wakafika 900.
Wow. Sasa ndo post kingine ya TikTok. Wajae.
So guys, we have bought liver for the boys iron, as we said, tomatoes, onions, royco, curry powder, hii ni pishori na dengu, and today we are going to cook spiced dengu with some rice. Yeah, so stay tuned. Oh, na saumu, stay tuned for the recipe. Alafu tumesahau kununua salad, so Mnati anaendea salad. Let us start cooking. Cooking with
See.
CDM.
So guys, tunaendea salad. Come with me. So I go for salad. Sijui hii duka imefungwa ama haijafungwa. Come with Mnati. Kama ili saba huku ni kubaya, huku tembea hivi na simu. Huku labda kuwe legend like me, you can work with your phone. If you are not a legend, you can't work with your phone. Anytime your phone can be snatched and you can be beaten and you can be stabbed with knife. So you must be a legend like me. You see how I work with my phone, and I can't fear any boy or any girl because I'm a Batman on this my mtaa. Lita ni do ngapi salad? Ha? Sawa, weka. So guys, nisha buy salad lita. Yes. Mtajua kesho ni ya nini? Bado kesho kuna kitu tuna launch. Kesho there is something we are launching. I will know what we are launching. Tomorrow we have a business launching. So guys, keep it locked. Yes. Turudi home sasa tupike. Ona huku ni kubaya huku guys. Never come here alone without wanatifamily. Hey, hey, hey. Welcome to our most expensive kitchen with Side. Alright.
As venye mmeambiwa hapo, another day, another cooking vlog with me. So today we are cooking spiced dengu with mchele. So guys, let me tell you one thing. Don't you ever cook pishori if you don't have the things to cook pishori, like patience and enough salt. So here I was just adding enough salt hapo kwa nini, kwa sufuria, salt with I don't know, just salt, okay?
Ukiwa na
Na salad usiweke mingi hapo juu hatutaki mchele yetu ishikane. So hapa nikiweka ka salad kadogo kwa maji yangu ambayo nilikuwa nishaweka chumvi, nikiweka saladi ambayo ni cooking oil, na plus kwa tunaongoja Mnati akuje na cooking oil. So hapa kwa amefika na cooking oil bado, and JJ was asleep. Alafu hapa Sam alikuwa tu ako zile za Mariangs, hawa ni akina nani wako kwetu. Anyways, hapa nilikuwa nachagua mchele. Let me tell you, the particles this rice had ilikuwa imenibore to the core. Yani nachagua mchele na ichaguki. It annoyed me. But the best part is how it came out. It came out the best. So hapa nilikuwa nakatakata vitunguu nipikie kina Sam, na plus pia nipike food yetu which was dengu. Sam na JJ were eating like The liver, but I think the dengu also babad them because they ate both. Alafu hapa nikaongeza my rice to the water, and let me tell you, if you don't turn down the heat, mimi I've had the worst experience with pishori. If you don't turn down the heat, utakuwa na shida mbaya na kubwa sana. Kwa sufuria ni akina Sam na maini yao, sijui kama mnaiona iko pale kwa bowl. And plus I also grated some tomatoes. I'll show you guys hapo mbele. I was trying to like grate tomatoes to see how itatokea, and I really loved. So stay tuned for the next recipe. I'll be cooking pilau tukirudi kwa nyumba. I'll try grating the tomatoes like that for my kachumbari. So I added my rice as venye mmeona. Yeah, I added my rice hapo kwa the water and I turned down the heat. One thing about me while I'm cooking, I love doing things step by step. Sipendangi kufanya vitu haraka haraka, napenda kufanya vitu pole pole, step by step. Ndio chakula yangu isitokee vibaya, hata kama chakula itaiva saa 8, even nothing knows. Be patient and wait for the food to iva. That's why I turned the heat down ikifika pande ya this rice. Naona venye iboil hivyo haraka because pishori rice. Pishori rice. Pishori rice. Is this the real pishori rice? I don't know. I don't think so because I've had sifa za pishori na zikuangi hivyo. Hapa JJ na nani walikuwa wanabishana sijui kwa nini, and here I was just trying to like mind my business and not meddle with them because walikuwa wananibo. Anyways, hapa nilikuwa na grate nyanya. As I told you guys, I grated some tomatoes zenye bado nitatumia kupika maini ya kina JJ na bado nitatumia kupika nayo our stew. Yeah, so hapo chakula iko ishaiva, the rice. Na hata alikuwa anaonyesha na view once. I don't know why. I don't understand why he was showing you with view once. Yeah, wabinade. Aya, so hata sijui nimesema, but tuendelee. So hapa nilikuwa nawaonyesha sasa venye mchele yenyewe inakaa. Hivi ndo mchele inafaa kukaa, guys, and then the grated tomatoes with some saumu and our rice. So yeah, I was just cooking the boys' food. I added the raw liver on top of the salad and the onions, and then I also added some grated tomatoes, and it tasted really nice, by the way. I really loved the taste because I also got a chance to taste their food. Mimi ni mpishi, lazima nionje. Aya, so hapa nilikuwa naonyesha tu venye mchele inakaa and what I am cooking. Nikaongeza hapo kanyanya kamoja ya kina JJ cause I felt like they also needed ako kanyanya. Unajua kanyanya ukimaliza kugrate venye kaa ukua ako sasa. Maana nimetupa hapo ndani. Yeah, so hapa hii, let me tell you guys, this liver is so delicious, especially the soup. OMG, I'm obsessed. Anyways, hapa nilikuwa tunawaonyesha my ingredients. Na JJ alikuwa anakula hii saumu na hiyo mchele. Let me tell you, mtoto wangu ni mlafi. Anyways, I hear that raising boys is bad. It's not bad, it's like challenging. Like right now, can you hear the kind of noise he's making? Na nikimchapa haitakuwa better. I'm so sorry, forgive me for that. Now let's continue. So hapa nilikuwa nawapakulia their rice and also serving for some his rice, and I was also serving myself, remember? Okay, ndio hii recipe ya dengu. Hiyo ni saumu na onions and then the grated tomatoes on top. Ndio hii chakula ya the boy. Sam actually really likes the food. I really likes that he loved it. Anyways, so hapa nilikuwa nishaweka Royco cube. At Royco cube, sorry. Royco in water, curry powder, and then the dengu. And no water yet. Royco in water, curry powder, and Royco and the grated tomatoes. I'm so sorry, this pregnancy inafanya niheme. Wa! Sasa bado sikuwa nimeweka maji and then I just added 1 cup of water. Nilikuwa nataka tu hii dengu ijulikane. Unaona ishajulikana na Royco na hizo vitu zote. So ndo nikaongeza hapo a cup of water. Just 1 cup of water is okay. And then I let it boil for some time and it was really delicious. Thank you for cooking with me. So guys, I've already finished cooking and my mother-in-law ana enjoy hapo.
Tamu sana hiyo mchele.
Tamu sana.
Tamu sana.
So wacha tukule tushibe, tulale sisi.
Tunakula hapa na mzae. Hata mzae imempendeza.
Na Na mjua walikuwa washakula, mliona. Lakini wameona chakula ni tamu sana.
And
So wacha si tulale good night, tuamkeni kesho. We finish the vlog. Sitasema bye, good night.
So guys, see them wake up so early in the morning to wash utensil for mother. If we leave the house, we leave the house with the clean utensil. The house will be clean. Yes, so we will not leave the house dirty. And that is very good because my mother will feel so good, so all right. So you can see they are down. See them is washing, washing. And that is good, guys. You should, if your girl don't know your mother, you should go with your girl in your mother's place so that you can know your mother, talk. Yes, have a talk. See guys. So hapo nje kwa compound pia mother alisaidia Sidem kuoshaosha hapo nje kidogo kidogo, at least plot ikae safi. You know watoto wanacheza hapo nje, so lazima plot ingekuwa safi. Ya kina Jiji wakicheza at least wasiweze kugonjeka na uchafu ya ploti.
So when I was waking up this morning, the nausea, nikatoroka kwa nyumba. Nikakuja nje kutapika haraka haraka. So nikachukua simu nikakaa hapa nje nikaanza kureply to the YouTube comments, and I found that one of our viewers, one of our viewers texted us on Wednesday, it was Wednesday afternoon, and he said that he wants his videos, he wants his YouTube channel to be advertised through our videos. And we told him that we don't advertise. You have the screenshots, nati, ndio? At advertising, nasemanga nawekea screenshots, ili lazima niweke. Sipendi kuitwa hivyo. Okay. At advertising YouTube per day. Tuna advertising nini? Weekly. Sina mnanti. Na weekly ni 2500. Na si ati juu wewe umekuja sahi ati tuta change tuseme ni sawa. So akasema basi na siku mbili mtanifanyia aje? Mimi nikakaa chini nikauza Mnati, sasa tutamfanyaje huyu? Ni kama anataka i advertise kabisa, ni kama akona an urge. Na because ni YouTuber na pia si ni YouTuber, YouTuber for YouTuber, tushikane mkono tukamwambia leta 700.
Kamhurumia.
Hebu fanya 700, 700 2 days in a week. 700, 700. Hiyo ni how much Mnati? 1400. Si ndio? How many days are those? 8 days. 2, 2. Hizo ni 4 days. Plus 2400. Hizo ni 8 days. Hapo hata tumemtolea, tumemwongezea siku moja na tukamtolea 100. Are you guys seeing this? So he sent the money. He didn't send the money once. He sent the money kidogo kidogo.
Mia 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 chwani.
So sisi tukasema acha tuongoje tu, labda ni hustler amalizane nayo, tuanze hii nini yake next week Monday, Tuesday ndo tuko tumepanga. We already recorded a video yesterday, a night routine video. So we were like, tutashikanisha hiyo night routine na ya leo, alafu at least we'll talk. Unaona sasa hivi venye ninaongea, we were supposed to talk about his channel, tukionyesha, tukisema hey, endeni msubscribe, endeni mfanye hii. But akatokea kwa YouTube akasema that we Wanati family, we are not, we are Wanati, we are not good people, and that we lie, and that we have stolen 700 shillings from him. So I want you guys to see me returning the 700 shillings to him.
Yes.
And we are not advertising.
We will not advertise. Na wewe kumbuka ulitutumia 700 mia mia chwani chwani, hatukutumia, iko hapa.
Sisi tutakurudishia tu
Tunakutumia tu 700 ikiwa hadi si mia mia, 700 yako irudi.
flat.
No need to advertise.
Mimi sipendangi kwanza kuwekelewa vitu zenye ni za ujinga.
Tupendange hizo ufala yake.
Heri uniite mwizi na nimekuibia ya ukweli.
Patient pay. Patient pay. Kama wewe uliona huwezi kuwa patient, tufanye mambo polepole, umeona tuharakishe kuja tuchomee, atutumie bado yako, acha tukurudishie 700 boy.
Na imagine ungekuwa sawa. Wewe ni udu. So Mnati, leta simu yetu ya M-Pesa, fanya ile kitu.
Acha nenda nilete sidemu atume mkiona.
Kwanza wacha nimwambie paste number. Kama hata paste number tatuma tu kwa hiyo namba yake ya WhatsApp, sijali kani ya Airtel mimi.
Tutatuma hiyo tu. Acha tutume hiyo ama
Kwa hiyo namba yake ya WhatsApp. Haya basi leta simu.
Kisha guys, acha sinema tume mkiona nyi wenyewe muone ametumiwa do. Na ucomment useme umepata. Hivyo venye ulicomment ukasema do.
Venye ulisema hujapata pia nataka ucomment useme ulipata.
Ucomment useme umepata, usikose. Nikisha wenye walicheka wakuja hapo wacheke tena, sawa? Ndio mjuaje.
Hadi nataka kuonyesha hiyo comment, msione ni kama mimi ni wahudumu.
Advertisement ipigangu hivyo, lazima mtu ajipange content creator.
Utapigaje advertisement umeamka tu, hey, so kuna hii YouTube channel. Endeni musubscribe. Lazima tufanyie kitu ikuwe unique. Lazima upate, hatutaki umetulipa tukulete subscribers.
Interesting.
Hatutaki ukose subscribers.
Kwa hivyo lazima mtu apange.
Lazima tuku advertise TikTok, lazima tuku advertise Facebook. Sisi ni content creators, tunaweka content kwa simu. Si ati sisi tunatoa tu content ati wa tutoe content leo. Kuna content ziko kwa simu na kuna mingi tumetoa zako and we feel very, tumesikia vibaya by the way sana.
No, no, no. Juu yako ja kierere.
You have our number. You would have called us. By the way, mimi sipendi vile mnafanya. Tukutumia di video bro.
Tukwambie iko pending.
Ndio aka ka video walai.
Kako pending.
Tulia please. Nimeona di Mnati was begging you to wait and he was also telling you to stop and be patient.
Sana. Watu umekata kusikia.
Lakini uko impatient bana. 700 woye.
Acha kurudishia, hatukuwa tumetumia, sasa tuko na shida hivyo sana. Hatukuwa na kubai masani.
Tuko na shida bana.
Tungetaka kubai nayo masani but juu hatuna sahani, si ndio babe? Sahani zetu si zimechapa.
Ai.
But tuliweka hapa.
Na bado tunaenda kununua masahani.
Hiyo ndo tuliweka tu hapa.
Na bado tunaenda kununua masahani.
Never judge. Sidhani tuko na shida timu ya sababu imekulwa.
Na si ati tunakuongelesha vibaya.
Tukuongelesha hivyo ndivyo tumeona.
Tunakwambia tu ukweli.
Patient. You can't be patient.
Pia sisi tumeona tusikuwe na hiyo patience.
Mbona usikuwe patient? Hadi sisi tuko watu wabaya.
Pia sisi tukuwe tu watu wa bad.
Sasa umesikiaje tukiwa wabaya?
Umesikia fine? Na tuleta simu ya M-Pesa na wash.
Umesikiaje sasa? Sasa tulete sasa tukutumie sasa.
So, yani tutume do ya
Ongeza light.
mdosi wetu.
Wacha tuweke namba ya mdosi wetu.
Sasa nimecopy paste asiseme sio yeye.
Mdosi nakutumia tu sahi sahi tu 700 yako. Hatukuwa tumetumia, ndio maana tulijua unaleta vitu kama hizi, unaona? Sisi watu kujipanga, we know.
Ni Lawrence.
Lawrence Nyamweya, ni yeye.
Lawrence ndio hiyo.
No comment useme kama huu ni wewe.
Taficha hiyo M-Pesa balance. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Confirmed you have received, okay?
Tulia. Tulia baby kidogo tu.
Lawrence Nyamweya sent 700, okay?
Ndio pesa yako umeona?
Utapata confirmed that you have received from John Kilungu.
Na tafadhali ucomment useme kuwa ulipata. We don't brag and we don't pick money from people.
The next time ukienda kwa ma YouTuber wengine, jua ndo umejipeleka, tafadhali be patient.
Wewe ndio ulijileta, hatukukuita ukuje kwetu. Hatutuambie tuku advertise. Wewe ndio ulijileta, ulijileta ya nini sasa?
Be patient, ongoja kutumiwa hiyo pesa ama ongoja kuadvertisiwa. People like us don't eat money. Sisi sio maskama.
Ya tumejaribu kuonesha sisi maskama na sisi watu wa njaa, tuna njaa.
So
Sawa, usionange ati tutatoa vlog sijui na tuko njaa sana. Tuna njaa hivyo.
sisi tuko na njaa, yes. Kasa mimi niko njaa, lakini wewe jua njaa yangu haiwezi fanya nikule pesa ya mtu.
Si njaa kuibia. Tulisha reform mingi. Buda, tulisha reform mingi. Ndio ya mtu tuwezi kula.
Na pia kama unadai tukuibie pia tunaweza kuibia.
But kuliko
Kabaridi na tunyamaze na tukublock. Kwa nini hatukukublock? We cheese.
si tungekuibia na tukublock, maana tuko kublock, hebu fikiria.
Pussy.
Weka nyau. Oh, shepo.
Pussy. Pussy ako on heat. Anatafuta mtu wa kumdunga. Haya basi, wewe ushinde poa we Nyamweya.
So guys,
Na please, kama unajua una watch videos zetu, watch vipolite, acha kuwatch na kitu kwa roho.
sina poa. Hebu niambie, unajua tunge delete comment yako na tukublock hivyo.
Na tukublock na tukule 700. Mimi sasa ningekula nini? Chipo na kuku. Chipo na kuku.
Ungewahi tupata waleka kaboy. Hebu niambie basi tumekurudishia tu kwa roho mzuri tu. So guys, bado tuko kwa mada, bado tujatoka.
Ha. Yes. Tunataka kunywa chai sasa. We have already finished our morning routine. Now we just want to drink tea and finish the vlog.
Yes.
So guys, all I can say is I'm happy you guys stayed here and that I want this.
Oh my God. Yeah, so na pia kako na mtu hapo, you guys want to satisfy my cravings, tafadhali msinitumie pesa, nibaieni tu ikuwe delivered. Cause mkinitumia pesa na craving kitu ingine. Sasa hii nimebaki nikicrave pizza. Okay? So yeah. Guys, thank you so much for watching the vlog. It has been a good 2 days, and today we will spend our day buying some utensils za nyumba. Si mingi, tunabuy tu kama sahani 4 ama 5, vikombe 3, vijiko. Yeah, and what else Nati is on the plan of today? We're going to cook at home.
Yes.
Oh, tomorrow is clinic. Najua nimeshinda nikisema hivyo, but sasa niko serious. Tomorrow is clinic. Tomorrow we are going for unborn babies clinic. Yeah, so me, that's all I can say. Don't forget to like this video, comment, share and subscribe. Kuna dem aliniuliza ati ama hiyo nini yako itakuwaje 28 days, sinafaa kuwa 2 months, sijui 3 days. Sasa wewe nikuulize, ni uko na mimba ama ni mimi? Ama ni wewe uko na pregnancy tracker ama ni mimi? So this is my pregnancy tracker app. Load haraka bana. Ni kama I load guys. Sasa tuende kwa huyu mwingine. Baby tracker. They track my baby from here. But simtumiangi sana, natumianga ile ingine inakuanga na kanini na scan. Inaonyesha venye mtoto wangu wako, inapigaga mtoto wangu scan ndani ya tumbo. Oh my God. Hizi vitu ziko na ad, sijui kwa nini. Nini ni mbaya na hawa? Na nili sign up. Geza ni kama amechizi, tuende kwa hao wengine. Asimu yangu inazima kwa 1%. Kongo. Zangu zimeshika ni kama I think they must load the ads. Ona wananiletea hiyo. Ni install na iko. Kwani hawajui iko?
So guys, ni pregnancy tracker wenye wajui. But kesho tunaenda clinic, sasa tunatumia hii.
Hatutumii. Nataka tu kuonyesha kwa kademu. Unaona inasema 2 months what? Mnaacha unazona?
2 months 25 days.
Wacha ujinga. Wewe unakuja hapo unaanza kufanya hapa. Si kila mtu anadanganya.
So umeona, kila mtu udanganya.
And here's the scan image of my body. Hakuna kitu kubwa. Here's my bum. Oh, ngoja. Wamesema my baby saizi anatoshana na hii sijui ni nini. Figs. Anatoshana na figs. Toshana na kaka fruit. Yeah, so that's the end of the vlog, guys.
Mwone sai babe.
Hii ni ya night routine na morning routine. Kwani unataka tuendelee nayo?
Sawa basi, nitoe basi nishukue kama.
Ndio hiyo ingine uende wa watch usiku.
So guys, watu wengi kenye nimelearn na hiyo advertisement kwa tumepata advertise, huyu kijana kama amepata advertising TV yake akatumia 700. Kenye nimelearn ni watu wengi wenye wanatuwatchingi, most of people wa commentingi, who watch na wa comment, but they want to hear scandal. They want to hear when wanatifamily wamefanya kitu mbaya, wamechange nini, iko bad reputation, nini iharibike.
Kitu mbaya.
But pole sana jo. Pia umeona tumerudishia 700. Na pia umeona vile tumesema content creator lazima ujipange.
Chaka.
Sasa cheka, ulikuwa dhani tumekula doa tuna hiyo do. Tulikuwa nayo mama.
Sasa hebu nione kanda pate utoto comments.
Hebu kwanza soma wenye walikuwa tuanike hapa live tuwajue. Wenye wanagojanga,
Nakwambia siku hizi wanatifamily si ni wabaya, hata venye mnaandika hapo wanati.
wenye wanagojanga kitu itendeke mbaya.
Hakuna hadi mwenye anatutetea bombo clat.
Hakuna demo mwenye ametutetea hapo. Soma tu wasikie. Hawakomentingi, wanangoja, walikuwa wanangoja.
Jina iharibike. Zile tu prove wrong. Do imerudi na mwenye hiyo do comment hapo sema do imefikia. Sikose comment comment.
Comment. Cha ujinga.
Na post hadi saa hii comment. No, you don't take people's money. No.
Kuna very good person hapa anaitwa Livin, amesema design na kwanga addicted to these videos. Mwende msubscribe kwa Livin guys. Hapa tuna advertise for free.
Acha tu advertise for free.
Hapa kuna Gracians Family, ajai kosa kucomment.
Living.
Kwanza alikuwa wa kwanza, endeni msubscribe.
Grecian Fam.
Gracians Family, nice one.
And don't subscribe here
Kwanza acha hata ni like comment yake hapa.
for free of charge.
For free. Na kwani kameenda wapi? Kame delete comment yake?
Akayuko.
Sikaoni.
Kako kama delete kako akaja delete. Si tushakurudishia do yako boy.
Acha nione next. Ama ni cooking with Sidem. Wapi ilikuwa hii ya hapa leo?
Kumevuta do yako tushakurudishia boy. Kama una acha kwa ni mtext. Mtext ni kwa simu yake. Umwambie tushakurudishia do yako boy. Yeah.
Kuna ujinga.
Angalia. Si hata kama delete comment.
Mimi hiyo kitu imenibo by the way.
Oya.
Na si ati msiseme hapo ati ni mimba.
Kabla huja delete tulikuwa tushaona. Na tukaacha usiku mzima uchachishe. Asubuhi tukaamka saa tukurudishia saa do yako na tumeblock tukikwambia do yako imerudi.
Nadhani ati na nini nampigia.
Yes.
Kuna
Utaona mpigie basi. Acha tupige live on camera jo.
chat nini?
Yo mjue Wanati family are good people, you don't take people money. Na wewe mwenye uliongea vibaya, guilty kufuate. Unataka tu jina Wanati haribike. Sasa mambo mbaya imetokea na una comment, mambo mazuri huwezi comment. Hey, ya, wewe si fan, wewe ni hater.
Shiki simu kijana.
No.
Hello? Hello?
Hello.
Mambo?
Hello.
Ni Sidem Marada.
Poa poa.
Umeona pesa yako?
Hebu niangalie bado hajafika.
Ilifika kitambo sana kwa hiyo namba. Si ni sijui Nyamweya.
Eh, imefika.
Aya, nataka nikwambie kitu moja. Simple.
Eh.
Ukibonga ulikuwa unabonga na Mnati. Na Mnati alikuwa anakuongelesha vizuri sana. Sisi ni ma content creator. Hatuwezi tutokea tuseme tuku advertise tu hivyo. Ni lazima tu make sure tumefanya kitu hiyo pesa imetulipa. Lazima tu make sure subscribers wamekuja, sawa?
Eh.
So kwa nini uende comment vitu za bloody fucking hivyo kwa nini? Kwa YouTube channel yetu hauna namba? Venye ulikuja ukasema tuku advertise, si ungeandika tu hivyo? Ungesema yeye kwa nini hamjani advertise? Ama basi si ungeenda basi YouTube uandike hivyo mnaweza ni advertise. Kwa nini ukufanya hivyo kwa YouTube? Ona, ukiwatch video zetu acha kuwatch na chuki na usiwahi nini watu YouTubers wengine hivyo, kuwa na patience sawa, lakini sisi usiwahi tu text tena tukuadvertise hiyo chorea. Bombo clat.
Sha kisu. Wewe tushamalizana naye hivyo. You don't do that here. If you feel like that, you can go to other YouTubers and tell them to advertise for you. Na ingekuwa ni wange kula do yako mama, ungeblokiwa baba, ungeblokiwa do yako ingeenda hivyo.
Mbaya. Baba.
Sema shukrani Wanati family amekurudisha kwa na roho poa, chunga.
Na tungekuwa hapa karibu na tungekuchapa.
Ingekuwa mwingine. Angekuchapa vibaya tukutoe do yako.
Uko na ujinga wewe.
Juu kublock ingekuwa tu kudelete ka comment, block, hautai comment tena ama but
Nadi tungekutrace. Wewe unakaaje? Kuna umama.
you are God. Hutaki bad reputation.
Tulireform.
Nakurudishia do yako.
Tulireform. Guys, today stay tuned, tunaenda choche. So stay tuned for today's vlog. Tutaonyesha choche. Ile siku tukuonyesha choche ndani, but tuliendanga, so we're going to charge our phone and show you choche inside.
Tunaonesha.
Stay tuned for today's vlog. Itakuwa mocheche. Mnati na yeye ni kama mimba ina grow from his side. So guys, that's all we have to say. All we can say is bye.
Bye.